Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Like a Hellcat.
Halo mama. Shikamoo mama. Za huko nyumbani? Za huku shule mbaya. Nadaiwa 80,000. Nimevunja graduation ya shule. Hiyo graduation ni jitu fulani hivi la kuzoea mwalimu ya shule. Ma at least hata mimi. Mwingine kavunja paredi. Kwa hiyo nisipolipa sitofanya mtihani. Naomba unitumie hiyo hela. Haya, bye.
Mimi ni kweli nimepokea simu kutoka kwa mwalimu mkuu, ananihitaji shuleni. Nilipofika shuleni akaniuliza, kwa nini umempa huyu mtoto hii hela yote ya nini? Nikamwambia mtoto alinipigia simu akidai kwamba amevunja graduation la shule. Unaona, baada ya kuniambia hivyo na mimi nataka mtoto asome, akaniambia mimi nimevunja hilo kitu lidogo, kuna wengine wamevunja liparedi wanadaiwa 150,000. Unaona, kwa vile mimi mtoto nataka asome, ikabidi nitoe hiyo 80,000 nimpe ili afanye huo mtihani. Niambie, yaani asipotoa hiyo hela hafanyi mtihani na shule anafukuzwa. Ikabidi mimi nimpe hiyo 80 ili mwanangu aendelee na masomo. Sikujua kama ananidanganya. Mimi kwa vile sijasoma walimu, sijasoma ndugu zanguni, graduation silijui, ikabidi nitoe hiyo hela. Sasa jamani, mnieleweshe graduation ni nini na parade ni nini?
Mtangazaji, ni kweli kwamba hapa shuleni kwetu tuna CCTV kamera ambazo hivi juzi juzi siku za nyuma hapa ziliweza kumnasa mwanafunzi mmoja, mwanafunzi wetu hapa akiwa anaongea na mzazi wake kwa kupitia simu ya mzazi ya mwalimu, akimdanganya na kumlaghai mzazi wake kwamba amevunja graduation ya shule pamoja na paredi ya shule, na kulingana na uelewa wa mzazi kwamba hajasoma, mzazi alikubaliana na hayo na ikabidi mtoto yule amlaghai kwamba anadaiwa kiasi cha shilingi 80,000 na ameshaitoa. Sasa tulimkamata mwanafunzi kwa mahojiano na tukamwita mzazi wake tukawa naye kimahojiano, na sasa tupo kwenye taratibu za namna ya kufanya juu ya
Huyu mwanafunzi.